Katika siasa, mtazamaji, ni kwamba muungano wa wanafunzi wa Afrika Mashariki umekaribisha kuteuliwa kwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kuwania kiti cha mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Katika taarifa ya Jumanne, muungano huo ulionyesha imani katika tajriba kubwa ya Odinga katika uongozi wa kimataifa na kuongeza kwamba ndiye mgombea anayefaa kuwa nafasi hiyo muhimu. Rais wa UASU Anthony Manyara amezirai bodi zote za wanafunzi, mashirika ya vijana na vikundi vya kushawishi barani kote Afrika kuonesha kuunga mkono Odinga kabla uchaguzi wa mwaka 2025. Uchaguzi wa kumpata mrithi mwingine katika nafasi ya juu ya AU utatafuta kuchukua nafasi ya Moussa Faki wa Chad ambaye ni mwenyekiti wa sasa ambaye ataondoka baada ya muda wake wa mihula miwili kukamilika.
We take this opportunity out of the meeting that we have had, we have made a unanimous decision to rally behind Right Honorable Raila Odinga, who has a clean record, who is a statesman, who has really fought for this country, not just this country, the East African community. You have seen the kind of legacy he has in Africa. Himself, he embodies a person who is willing not just to hold that position, but to transform this continent. Therefore, out of the meeting that we have had as the East African Students Union and the leadership of this East African community representing young people, we are taking this opportunity to endorse one and only Right Honorable Raila Amolo Odinga together so that we can have a better continent.